Ila Yesu kwa majibu ya kibabe, lo, nimemvulia kofia. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Unakumbuka siku ile vijana wanamfuata Yesu na kumwambia kuhani mkuu anataka kumuua. Kwa hiyo aondoke. Yesu aliwajibuje? Nendeni mkamwambie huyo mbweha hivi, leo na kesho ninafukuza pepo na kuponya wagonjwa, na siku ya tatu nitakamilisha kazi yangu. Luka 13 mstari wa 32. Sasa kipindi kile Yesu amepotea, haonekani nyumbani home. Kuna kierere moja alimfuata na kumwambia, mama yako na ndugu zako wako nje wanataka kukuona. Alivyoshushuriwa sasa hadi huruma. Mama yangu na ndugu zangu ni wale wote wanaolisikia neno la Mungu na kulifanya. Luka 19 mstari wa 21. Imagine mtu anamdisi mpaka mama yake, anashindwaje kumuita mkuu wa nchi mbweha? Mwamba hakutaka ujinga kabisa. Alipokutana na mama yake Mariam, mama akajaribu kuwaka, kwa nini umetutesa hivi? Mimi na baba yako tumekutafuta siku tatu hekaluni. Sikiliza alivyomjibu mama yake. Hamkujua ya kuwa ilinipasa kuwamo nyumbani mwa baba yangu? Huyo ndiyo Yesu nayemjua mimi, hajui kuremba. Sasa kiboko ni siku ile Yesu amewaambia wanafunzi wake wahuni watamua, ila wasikonde, atafufuka baada ya siku tatu. Mshikaji wake Petro akamvuta pembeni na kumwambia, hamna kitu kama hicho. Yesu akamwambia, ondoka mbele yangu shetani, wewe ni kikwazo kwangu. Mawazo yako si ya kimungu ila ni ya kibinadamu. Luka 13 mstari wa 32. Yaani Yesu ukizingua alikuwasha bila kujali hadhi yako. Ila wakati nasepa alimpa Petro shavu la nguvu, hakumwacha kinyonge. Alimwambia kupitia Mathayo 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Hapa tundo nilikumkubali sana Yesu. Hakuwa na bifu la kudumu. Sasa ile siku Pilato akayakanyaga kumuuliza, je, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Wewe wasema jibu fupi lenye maudhi na kebei kwa mkubwa. Ndiyo maana walimuua ese. Kuna moja alijibu, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwapa mbwa. Sikumbuki hapa alikuwa na mjibu nani. Siku ile sasa mwanamke mzinifu anataka kula kichapo. Unajua Yesu alisemaje? Anayejiona hana dhambi awe wa kwanza kumpiga huyu mwanamke. Watu wote nduki, mwamba alikuwa hasomeki. Ila kwa ufupi Biblia imejaa nyundo, ukijichanganya umegongwa. Kwamba hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yakobo 4 mstari wa 3. Ila hapa kuna kaukweli ujue. Maana kuna mtu anaomba utajiri ili awakonge waliomsalimia kwa dharau. Kwamba enyi Wagalatia msokuwa na akili, nani aliwaroga? Wagalatia wamejaa hata huku kwetu, ni watu lakini kama wehu tu. Kwamba hata ukimtwanga mpumbavu kwa mchi kinuni pamoja na ngano, upumbavu wake hautamtoka. Mithali 27 mstari wa 22. Biblia bana, kwa hiyo mpumbavu ni janga, kumtoka mtu ni ishu. Haya bana, kwamba waacheni hao ni viongozi vipofu. Na kipofu wakimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Mathayo 15 mstari wa 14 ati nini? Ila kuna viongozi mpaka Mungu mwenyewe anawashangaa na shetani anawacheka sana.
Sasa chukulia mfano wa lile riroboti lililokuwa linapokea wageni pale bungeni. Shetani akijua atatuonaje, bora asione tu. Kwamba angalieni, nitaikemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam, mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo. Malaki 2 mstari wa 3, hapa sichangii. Kwamba mwanangu, kubali maonyo, hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi, na kusoma sana huuchosha mwili. Mhubiri 12 mstari wa 12. Hapo waandishi na wasomaji wa vitabu tukafikwa. Sasa tunafanyaje hapa? Kwamba kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Mithali 11 mstari wa 22. Wanawake leo mnalo, njooni muone. Hebu jisomee kitabu cha mbinu 16 alizotumia Yesu kutoboa uvune madini. Ni shilingi 5,000 tu soft copy, ila leo nitakupa kwa shilingi 3,000 tu. Yani tatu kama tatu, au unaweza kuita 3,000. M-Pesa 0753 665484. Cheers. Wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.